Kuna wafanyabiashara wa hapa Kigoma wanaofanya biashara ya kuuza chakula wali complain kidogo, Baba Levo, kwa nini unamleta Shilole ndo aje apike na kuna wafanyabiashara wa hapa hapa wanapika na kila kitu, au sio? Sikilizeni niwaambieni, huyu mimi amenisaidia sana. Wakati na haha Dar es Salaam ile navaa jezi moja ya Yanga mpaka inafikia hatua inabanduka namba zote, yeye ndo alikuwa ananisaidia, au sio? Magari yake nimeendesha, nimeyagonga gonga na kila kitu, nimefanya kila kitu. Si kama mnanielewa vizuri. Yapo mambo mazuri ambayo alinifundisha na yapo mengine ni ya hovyo, ni yeye mwenyewe. Hata kuonjaonja tu tupombe ni yeye. Lazima nikuseme ukweli, nikusifie muda wote tu. Kigoma oye!
Oe.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya mwaka huo uliopita alipata madhara sehemu ambayo tulipigania vizuri kwa nguvu zetu zote, Shishifood ilichomwa moto, alipoteza mali za mamilioni ya pesa. Kwa hiyo kumpa kazi kama hii, kwanza ni kumkutanisha na watu, lakini pili ni kumfariji na kurudisha kwenye kile kidogo cha ndugu yangu aliyenilea. Na mimi unajua ni mtu wa shukurani. Si mbona nyinyi mlinichagua na mimi niko na nyinyi nawashukuru kila dakika. Mtachoka kushukuriwa. Mimi ni mtu wa shukurani, au sio? Kwa nikasema tumpe, lakini lije hapa liwe somo pia kwa wapishi wetu wa hapa Kigoma. Kuna wapishi wazuri sana katika mji wetu wa Kigoma, lakini je, wanaendana na mapigo ya dunia inavyokwenda? Lazima ujifunze kuendana na mapigo ya dunia. So unapikaga tu ni wali maharage mtamu umemaliza? Hapana. Je, kibiashara unajifunza nini? Namna ya kupiga hatua kibiashara, kujifunza namna bora ya kufanya biashara. Kwa hiyo nimemleta Shishi, amepika, tutaonja. Cha hovyo tutasema, kitamu tutamsifia, au sio? Sasa Shilole, hatuna muda wa kutosha, watu wana njaa sana. Niliwakataza wasipike na ulisema kwamba Baba Levo hivi vyakula vyote haya, ehe. Unamaliza kijiji hichi.
Watakula na watafunga. Yes. Kweli watakula
Sasa na watafunga kwenda nacho nyumbani.
tena. Natamani tu Baba Levo watu waanze kula sasa hivi.
Yeah, wanaanza kula. Wanaanza kula.
Watu waanze kula sasa hivi. Pilau ni jingi, kila kona tumeweka sehemu ambayo mtapata huduma ya chakula.
Naomba uelekeze sasa.
Kwa hivyo unaona pale kwa mashehe wetu aliposema Baba Levo pa kwanza, alafu kuna eneo la mbele mnalitizama hapo, si mnaona hapa mbele?
Twende taratibu sasa Shilole.
Ehe.
Twende taratibu. Pale kwa masheni kwa ajili ya jukwaa kuu na wazee.
Ndio.
Kuna wazee pale.
Ndio.
Kwa hiyo utaweka watu wako pale, watawahudumia pale.
Ndio.
Mashehe wetu, wachungaji wetu, viongozi wangu wa chama wako pale, pamoja na wazee wa mji ambao umeona mvua inakuja afu inapotea yenyewe.
Ndio. Ndio. Ah, wametisha.
Wanaipuliza.
Wanaipuli. Ila Kigoma. Kigoma hatari.
Watu wa maana wamekaa pale.
Hongera sana Baba Levo.
Wale maustazi wale hawawezi kunyeshewa na mvua hata siku moja.
Haiwezekani.
Wewe waone vile vile.
Kwa hiyo tuna engo nne.
Ya pili.
Ndugu wananchi, tuna engo nne za kupata riziki yetu ambayo ameandaa mbunge wenu Baba Levo. Ninafurahia kumuita saizi mbunge Baba Levo. Ila haya maisha usimkatie mtu tamaa. Tunaelewana? Usimkatie mtu tamaa wakati bado anaishi, sawa eh? Kwa hiyo mimi nafurahia, katika watu wanafurahia ukweli ubunge wa Baba Levo, mimi ndio nafurahia kutoka moyoni.
Yeah.
Kwa sababu tumepambana vita vingi, nyinyi wengine hamvijui, ila Mungu ni mwema. Kwa hiyo tuendeni tukale. Kuna engo hii hapa, engo ya pili ile pale, engo ya tatu ile kwenye hema pale, lazima moto.
Engo ya pili.
Mnaliona pale?
Kwenye kasa kwa sasa Shishi lazima utengeneze utaratibu mzuri ili kuepuka vurugu.
Sawa. Tuna vijana wetu wa UVCCM wako hapa, watakuwa wanaongoza utaratibu wa kupanga foleni ili tuweze kupata chakula tule kwa ustaarabu, si ndio ndugu zangu? Chakula niwaambieni ukweli, chakula ni kingi na mkimalizi.
Sasa
Tunaelewana? Ehe.
kwa hiyo sasa ukisema foleni, kwa nini hamjaweka watu ili wawaletee huku watu huku walivyokaa tukapitisha?
Wa hapa hapa wataleta watawaonea wengine. Tuna watoto Baba Levo wadogo. Kwa hiyo tutaanza na utaratibu kwanza wa watoto. Watoto watapita hapo. Kaka yangu namuona, kaka Musa. Nadhani umeona eh?
Tenti ya kwanza ni ya kwako. Tenti ya pili ni ile kule. Kwa hiyo tutaweka utaratibu, tuna vijana wa UVCCM wako hapo watatuongoza. Alafu tuna tenti nyingine ile kule na tuna tenti nyingine ile pale.
Yeah. Ile ya kule. Kwa hiyo wale wa kule watakula kule, hawa wa hapa watakula hapa, wale wa kule watakula kule, na hawa watakuja kujiongeza hapa.
Ile ya kule. Kwa hiyo watakula kule. Watakula hapa. Watakula kule. Tutakuja hapa.
Watakuja hapa.
Yani hapa chakula ni kingi, yani ndugu zangu wananchi.
Wewe jisifie tu Shilole, watu wanaufinya hapa. Sasa ngoja tukusaidie kitu kimoja.
Hamna shida. Ndio.
Nataka tufanye uzinduzi wa chakula hichi na kupata baraka.
Sawa.
Nilikuwa naomba nipate viongozi wawili wa dini zetu. Shehe wangu Shehe Wesu, samahani kwa kunyanyua uje huku, lakini na mchungaji wangu mzee wangu ameniombea dua vizuri sana. Njoo naye. Lakini nilikuwa naomba kiongozi mstahiki meya pamoja na kiongozi wa chama Bwana Kambi.